Hi, jina langu naitwa Kenan Meshaki. Ya leo nina tutorial nzuri sana ambayo ninahitaji nikufunze. Ya ni stuff tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia. Nitakufunzia kwenye key C, lakini unaweza ukazitumia kwenye key yoyote na ukachagua some stuffs ambazo ukaja ukaziapply kwenye nyimbo yoyote ya kuabudu, sawa? Ya, kwa hiyo wimbo wa leo unaitwa We Give You All. We give you all, we give you all. Sasa hii version ameimba Israel. Kuna ile nasema the song we learn in Zimbabwe. We give you all. Kwa hiyo ndo nataka nifanye nyimbo ile, lakini hizi stuffs utachukua ambazo utaweka kwenye nyimbo tofauti tofauti za kuabudu na zikakaa. Siku nyingine nitakuja kuwafunza jinsi ambavyo unaweza ukachukua stuff ya nyimbo hii ukaja kuiapply kwenye nyimbo hii na ikakubali. Kwa ni we give you all. Kwa unaanza ya. Kwa sema we give you all. Naanzia hapa. We, majina sitataja sana maana yanaonekana hapo kama unavyoona. Hiyo ni hii ya augment 7 sharp sharp 9. We, na wakati mwingine nitakufundisha namna rahisi ya kuweza kujua majina ya key. Kwa hiyo we give you all. Actually hii ni concept ya drop 2. Ya kama drop 2 uelewi ni nini drop 2, nitakufunza. Ya ama utanicheki pia kama utahitaji pia usimamizi wa karibu nikufunze kimaalum kabisa. Huwa tunafanya hiyo huduma kwa njia ya Telegram. Kwa hiyo utanicheki tu kwa namba hizo, nitakusaidia zaidi. Kwa hiyo hii ni drop 2. Unaona hii ingeweza kuwa hii au hii. Unaona hii note ni hii hapa. Kwa mimi nimeachia hapa, nimeshikia hapa, nikaja nikashikia hapa, nikaja nikashikia hapa, badala ya kufanya hii nimeshikia hapa, nimeanza hapa we, sawa, we give you all, sawa, we give you all. Sasa mimi nimejaribu tu kutoka kwenye hiyo concept ya drop 2 nikatengeneza tu, nikawa nazigusa kidogo hizi hapa, umeelewa? Umeelewa? We give you. Kutoka hapo nafanya tu inversion. Umeelewa? Kwa ni G second inversion kama inavyoonekana pale, then G first inversion, then G natural, then 4 ambayo ni F natural. Simefanya ya ta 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 ta. Kwa second inversion, first inversion, G, G second inversion, G first inversion, G natural, G second inversion, F second inversion, F first inversion, F natural, then 1 C. Mkono unakuwa hapa kushoto, inakuwa then nakuja then 1, sawa. Yo, sorry. Ta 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 Yake ilikuwa ni hapa 5 then 1. Ina maana sasa mimi nikiwa nampiga bezi, mpiga bezi atafanya hichi kitu hapa, mimi nitashika hapa, yeye atafanya hiyo, si unaona eh? Then hapa hapa, sawa. Kwa hiyo ambapo hapa sasa nitakuwa na variety ya vitu vingi ambavyo nitakuwa naweza kuwa huru tu kuvifanya. Naweza nikafanya hivi alafu down, au nikafanya ona hapa, alafu down, alafu umeelewa, alafu au hapa, alafu naifanya hivi pa pa, alafu hapa pa pa, vitu vingi, au nikafanya labda yani sawa, oh sorry, au sawa, au vingi naamua kufanya ya. Kwa hiyo nikisha nikafanya we worship you all, then 4 6, oh sorry, 4 6 2 F minus 6, then slash chord inaitwa 5 over 1, 1 right hand, 5 left hand. Kwa hiyo hii 4 ya kawaida power chord F 6, hii ni A minor 7, A minor 7. Manake concept ilikuwa A ndio ilikuwa hapa A natural. Tulisema ukichukua ukiflat 3 unapata minor. Lakini ukiangalia kwenye A hii ni major 7, hii ni dominant 7. Kwa hiyo tunasema A minor 7. Umeelewa? Ehe. Alafu unakuja hii hapa. Huu ni mkono wa kushoto peke yake ambao ni 2, sawa eh? Ambayo actually ni D minor 7 pia. Manake D ilikuwa hivi D original. Nikishusha hapa inakuwa D minor 7. Umeelewa? Kwa 4 6 ambayo A minor 7 D minor 7 then F minor 6 au hapa kwa we worship, we worship you, oh Lord. Ukafanya you 6, then concept nije tu kwenye 2 2 major, lakini nikaamua nifanye hapa kwa nikiweka hapa kama inavyoitwa hiyo ni F sharp, hiyo F sharp diminished, nikafanya, umeelewa? G diminished, F sharp diminished, sawa kama inavyoonekana ni sawa na kufanya tu hivi vyovyote utakavyoamua. Kwa itakuwa hapo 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 grace note, yeah. Then we worship you, our Lord. You, umeona eh? You are worthy to be praised. Hapa then 6 then 7, nikashika suspended 4, G suspended 4, G7 suspended 4, then 1. We worship Rudia wimbo tena. Inasema hivi. Inaanza hapa. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Kwa sasa hapa penyewe ukipaangalia, nimesema nimeshakuelekeza namna nyingi kabisa ambavyo unaweza ukapiga ukiwa ukifanya hicho kitu. Alafu nikakuelekeza hii hapa tayari. Ya, alafu ya hizo tutakuja kuziona zaidi. Uangalie tu hizo chache nimekuonyesha hapo. Alafu baadaye tutacheki You Are the Alpha pale mwanzoni. Kwa mimi nikushukuru sana, lakini kama utahitaji mentorship, unajua mentorship ni ule usimamizi wa karibu wa mwalimu, sawa? Yeah, hakuna namna ambavyo unaweza ukawa vizuri kama hutakuwa na mtu ambaye unamheshimu sana na ambaye huhitaji kumwangusha, ambaye utakuwa una present hivyo vitu vyako kwake. Kwa sababu ukikosa hiyo mentorship, maana yake unaweza ukiamua utafanya, ukiamua hautafanya. Lakini kama utahitaji usimamizi wangu, maana yake nitakuguide sasa kwamba mazoezi utafanya leo na kesho, kesho kutwa utajirekodi, utanitumia kwa ajili ya kuassess, je, umefanya vizuri ama au hujafanya vizuri. Umeshaelewa? Na sasa unapokuwa na usimamizi wa karibu wa mwalimu, lazima tu uwe vizuri na utakuwa na nidhamu pia. Kwa hiyo nikukaribishe tu niseme karibu sana. Karibu sana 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 sana, na ninaamini utakuwa vizuri pia. Kwa hiyo utanicheki kwa namba hizo zinapita hapo, namba zangu za WhatsApp, ili niweze kukusaidia zaidi. Lakini kuna gharama kidogo sana, ni kutahadharisha kabisa. Unaweza kuta kuna mtu anakuja, bro, mimi ninaomba unisaidie. Of course huu wenyewe nafanya hapa ni msaada, umeshaelewa eh? Sasa kwa mfano kutuma tu video zako za masomo, kwa sababu ukishaingia kwenye hiyo mentorship maana yake nakuwa nakufundisha wewe kimaalumu, unaelewa? Sasa ninapokufundisha kimaalumu, kumbuke kuna muda, kuna elimu, lakini kibaya zaidi ni hiyo bando internet kwa ajili ya kukutumia hayo masomo. Umeshaelewa eh? Sasa hiyo mimi nitapata wapi? Kwa hiyo kuna namna utapaswa kugharamia kidogo. Kwa hiyo niseme asante sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment hapo na kushare ya ili watu wengine wapate kuhudumiwa zaidi. Ukibonyeza share watu wawili watatu, ndio unakuwa umeshamsaidia mtu hivyo. Kwa hiyo niseme asante sana.